Mambo vipi mwanamichezo, karibu tena Laxy TV ambapo hapa unapata habari mbalimbali za kimichezo za hapa nchini kwetu Tanzania, Afrika pamoja na barani Ulaya. Na mimi kama kawaida yangu kupitia Laxy TV nitakupa zile za kimataifa, ambapo kama ujuavyo ligi mbalimbali zinaendelea kuchanja mbuga barani Ulaya, ambapo pale nchini England EPL iliendelea kutimua vumbi siku ya Jumamosi, ambapo Aston Villa alikaribisha Everton Villa Park na kuichapa bao 2-1. Arsenal wakafanikiwa kupata ushindi wa mabao 4-2 dhidi ya Leicester City, huku Brighton wakitoka suluhu na Newcastle United ya 0-0. Manchester City walipata ushindi mnono wa mabao 4-0 dhidi ya Bournemouth, huku Southampton wakitoka sare ya 2-2 na Leeds United. Wolves wao pia wakatoka suluhu na Fulham ya 0-0, huku Brentford wakishushia kipondo Manchester United cha mabao 4-0. Manchester United bado wanaendeleza rekodi yao mbaya, ambapo ni mchezo wa pili huu wanapoteza tangu ligi hiyo ianze. Jumapili Nottingham Forest akaibuka na ushindi wa 1-0 dhidi ya West Ham United, huku Chelsea na Tottenham zikitoshana nguvu kwa kutoka sare ya mabao 2-2. Nchini Hispania, pazia la ligi ilifunguliwa rasmi siku ya Ijumaa, ambapo Osasuna walipata ushindi nyumbani ya mabao 2-1 dhidi ya Sevilla. Jumamosi Celta Vigo wakatoka sare ya bao 2-2 na Espanyol, huku Real Valladolid wakikubali kichapo nyumbani cha 3-0 kutoka kwa manyamizi wa manjano Villarreal. Barcelona wao wakakaziwa nyumbani na Rayo Vallecano kwa kutoka suluhu ya 0-0. Jumapili Cadiz akaikaribisha Real Sociedad na kupokea kichapo cha bao 1-0. Valencia wao wakaibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Girona, huku Almeria akifungwa na mabingwa watetezi Real Madrid bao 2-1. Jumatatu Atletico Bilbao wakatoka suluhu na Mallorca ya 0-0. Getafe akakubali kipigo nyumbani cha bao 3-0 kutoka kwa Atletico Madrid, huku Real Betis akifungua vizuri pazia la ligi hiyo kwa kutoka na ushindi wa bao 3-0 dhidi ya Elche. Pale Italia Serie A ilianza kutimua vumbi siku ya Jumamosi, ambapo AC Milan mabingwa watetezi hawa walipata ushindi wa bao 4-2 dhidi ya Udinese. Sampdoria akakubali kichapo nyumbani kutoka kwa Atalanta cha bao 2-0. Lecce akafungwa nyumbani na Inter Milan bao 2-1. Monza naye akapokea kipigo hicho hicho cha 2-1 kutoka kwa Torino. Jumapili Fiorentina akaifunga Cremonese mabao 3-2. Lazio akapata ushindi wa bao 2-1 dhidi ya Bologna. Salernitana akakubali kichapo nyumbani kutoka kwa Roma cha bao 1-0, huku Spezia naye pia akishinda bao 1-0 dhidi ya Empoli. Jumatatu Verona akashushwa kipondo na Napoli cha mabao 5-2, huku Juventus akipata ushindi mnono wa mabao 3-0 dhidi ya Sassuolo. Pale Ujerumani kwenye Bundesliga Ijumaa Freiburg alipata kichapo kutoka kwa Dortmund cha mabao 3-1. Jumamosi Bayer Leverkusen akafungwa na Augsburg 2-1 akiwa nyumbani kwao. Hertha Berlin akapata sare ya 1-1 dhidi ya Eintracht Frankfurt, huku Hoffenheim akiibuka na ushindi nyumbani wa mabao 3-2 dhidi ya VfL Bochum. RB Leipzig wakapata sare ya bao 2-2 dhidi ya FC Cologne, huku Werder Bremen wakitoka sare nao pia 2-2 dhidi ya Stuttgart. Schalke 04 wakapata sare ya 2-2 dhidi ya Borussia Mönchengladbach. Jumapili Mainz wakatoka suluhu na Union Berlin ya 0-0, huku mabingwa watetezi Bayern Munich wakipata ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Wolfsburg. Nchini Ufaransa kwenye Ligue A Ijumaa Nantes akatoka sare na Lille ya 1-1, huku Monaco Jumapili akitoka sare ya 1-1 dhidi ya Rennes. Mabingwa PSG wakatoka na ushindi wa mabao 5-2 dhidi ya Montpellier, na Jumapili AC Ajaccio akatoka suluhu na Lens ya 0-0, huku Auxerre akitoka sare ya 2-2 dhidi ya Angers. Reims yeye akubali kichapo nyumbani kutoka kwa Clermont Foot cha mabao 4-2, huku Troyes akipigwa bao 3 nyumbani dhidi ya Toulouse. Nice yeye akatoka sare na Strasbourg ya 1-1, huku Brest na yeye pia akitoka sare ya 1-1 dhidi ya Olympique Marseille. Na mechi ya Lorient dhidi ya Lyon iliahirishwa siku ya Jumamosi. Na kwenye taarifa za usajili, Barcelona wanataka si chini ya euro milioni 30 ili waweze kuuzia Pierre-Emerick Aubameyang weekend hii iliyoisha, huku Chelsea wakiona kuwa wanaweza kumpata Aubameyang kwa chini ya bei hiyo. Tuchel anafanya kila awezalo kumpata mchezaji huyu, huku Xavi akitaka mchezaji huyo abakie. Na PSG wanatarajiwa kumuuza Thilo Kehrer ndani ya wiki hii, huku West Ham wakiongoza katika mbio hizo za kumpaka Mjerumani huyu. Wakala wa Cristiano Ronaldo Jorge Mendes bado anajaribu kutafuta timu kwa ajili ya mteja wake ambaye hana furaha ndani ya kikosi cha Manchester United ambayo inapitia wakati mgumu ndani ya EPL, ambapo mpaka sasa hawajafanikiwa kushinda mchezo wowote, huku Manchester United wakiendelea kusisitiza kuwa CR7 hauzwi. Na mpenzi mtazamaji wa Laxy TV, ni hayo tu kwa sasa. Kwa taarifa nyingine za kimichezo, endelea kufuatilia Laxy TV, sauti ya kitaa.
Majirani!